Kesho nyingine pengine ampelekwa kwingine, haujui nani anayepiga zile picha, haujui anafanya nini ndo kutengeza pesa, lakini ni msichana mrembo ambaye amecapitalize zaidi na mwili wake na muonekano wake.
Okay, umesema can I marry a baddie?
So we unaweza, yeah, can you marry a baddie na useme kwamba huyu ndo the wife of my dreams? Can you marry? Because baddies, sema tu kweli, wame borderline kama mastripper.
Okay, yes.
Yeah.
Yes, I can marry a baddie. Anytime naweza kuoa yeye. Naweza kuoa. Naweza kuoa, yes, hata stripper naweza kuoa.
Okay, I hope they are catching my face on this website.
Yes, I can marry. Kwani si just ladies like other ladies?
Why lie when you can cheat?
No, I'm not lying. Why lie while you can cheat? I'm not lying. It's true.
You're lying.
I can marry a stripper.
You're lying.
I can marry hao mademu ambao nasema.
You're lying. Nikwambie no, sasa okay, mbona hukuoa?
Naweza oa. Ati manake hakupangiwa kwa wangu, sikupangiwa yeye na Mwenyezi Mungu.
Hukupangiwa nini?
Ushaona?
Kama kweli wewe ni mwanaume ambaye unaamini, because I've seen your wife.
Ushaona? Yes, exactly.
Mwashumbe, I've seen your wife and your wife is totally, unajua ule mtu anasema ni mwanamke ambaye amejiheshimu.
Exactly.
Mbona basi haukuchukua? Ushai kudate stripper?
Yes, I've dated a stripper.
Hey, Mwashumbe.
Yes, once upon a time. Yes, I dated a No.
Mwashumbe, you just unasema tu vitu ndo useme.
For she's on my knees.
Unasema tu vitu kwa sababu ni Friday.
No, no, it's not Friday. Yes, I've dated a stripper.
Okay, you date, sawa. You dated a stripper.
Okay? Yes.
Mbona haukumuoa?
That time I was not ready to settle down.
That's a lie.
What a lie. What lie?
Ako wapi?
Ushaona? I don't know.
Where did you meet this stripper?
Ushaona?
What were you thinking dating a stripper?
Yeah.
Na mbona iliisha?
Yeah. Kwani
Usiniambie ati that time I was not ready to settle down, because when you were ready to settle down, so ungekuwa umemtafuta huyo stripper ukamuoa.
unajua the only time utamwita stripper na ukimwona pale kwa club. Lakini akiwa out of club, is she a stripper? She's not a stripper.
She's a stripper.
No, who will know she's a stripper?
Excuse me, this is like you saying, ati ukitoka hapa Radio 47 basi utangazaji unaishia hapa kwa studio saa 4.
Nani atajua ni stripper? Yes. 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 Ehe. Mimi kwa sababu watu wanamjua Mwashumbe, watu wanamsikiliza Mwashumbe kila siku. Lakini wale watu wanamuona ule stripper ni wale ambao wanakwenda katika ile club. So the only time atakuwa stripper ni akiwa pale job. Lakini akitoka hata hapa nje, ukikutana naye hapa Kiambu Road, ukikutana naye Muthaiga, utajua ni stripper.
Kwa hivyo hauna wewe, this is a lie. This is a lie.
It's not a lie.
Bro, you're lying.
It's a fact. How?
You're lying.
How?
Hata ukiuliza wanaume wengi, ukiuliza wanaume wengi watakwambia these girls are good for aesthetic.
How? Ehe. Ehe.
Unajua ile eye value, na sisemi mastripper, mimi nasema wasichana ambao wako kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio. Ndio.